Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi amarna bilhajji ila baitihi alharam wa hathana an natawajjaha ilayhi bikulli hudu'in wa nidham, wassalatu wassalamu ala sahibi almaqam sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الازدحام. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، اعقدوا نية الحج حتى وإن لم تستطيعوا إلى ذلك سبيلا فعلى نياتكم ترزقون. لبيك اللهم لبيك وإن لم أكن حول الكعبة من الطائفين. لبيك اللهم لبيك وإن لم أكن في عرفة من الواقفين. لبيك اللهم لبيك وإن لم أكن في مزدلفة من النافرين الذاكرين. لبيك اللهم لبيك حتى وإن لم أكن في المسعى بين الصفا والمروة من الساعين. لبيك اللهم لبيك وإن لم أكن في منى للجمرات من الراجمين. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. سادة الأعزاء، أحييكم بتحية الخالدة، تحية عاطرة مباركة من عند مولانا ألا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. La mwanzo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake ya uhai na afya, ndiyo tukaweza kufika mahala hapa. Tunamshukuru kwa sababu bila neema ya uhai na afya njema na neema ya imani alotupa tusingeweza kufika hapa tulipofika. Kwa hiyo tunafaa sana kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika ni kumswalia kwa wingi sana mtume wake na kipenzi chake, mwalimu wa umma, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Dhuyufa Arrahman, nyinyi ndio watu ambao amekuchagueni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwaka huu kwenda kuzuru nyumba yake, kwenda kuitembelea nyumba yake. Lakini ndiyo mliochaguliwa kwa ajili ya kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kule Madina. Mtume ambaye ametueleza, manzarani bil Madina kuntu lahu shafi'an wa shahidan yawm al-qiyama, atakaye nitembelea mimi Madina nitakuwa ndiyo muombezi wake, mimi nitakuwa ndiyo shahidi wake siku ya Kiyama. Kuyapata hayo mliochaguliwa mwaka huu ndiyo nyinyi. Kwa hivyo mnayo kila sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa munasaba huu ndio tunawataka watu waweke nia ya hija, wasikae Waislamu kana kwamba ibada ya hija haiwahusu, maa annahu ruknun kamilun min arkani lislam, ni nguzo maalumu katika zinazokamilisha Uislamu. Sasa wakati watu wanaweka nia ya hija, wanatakiwa wasijiangalie wao, wamuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio atakayewapeleka. Na wote walokwenda hija katika umri wao, bila ya shaka aliyewapeleka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata nyie ambao mwaka huu mmebahatika bahati hii, aliyewafikisheni hapa na ambaye atakupelekeni kwenye nyumba yake ni yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu asiwe na hofu, atengeneze imani yake, atengeneze ikhlasi yake, iwe safi nia yake. Mwenyezi Mungu yupo hai, Mungu haendi likizo na wala hafilisiki, kwa sababu anayeogopa nia ya hija kwa umaskini au ufakiri wake Anatakiwa kutueleza, kwani ile riziki yake anaopata kila siku, riziki ile anampa nani? Anayempa riziki ya kila siku anaoitumia, hiyo riziki kapewa na nani? Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Mwenyezi Mungu ndiyo mtoa riziki hakika. Kwa hivyo kama amekupa riziki ya kila siku, tena amekupa riziki wakati mwingine wala hukumuomba, amekupa tu kwa fadhili zake, huyo huyo Mola wetu ndiyo ambaye atakupeleka hija. Ni ibada haifai kuiogopa, wa ila ni ule udhaifu wa imani. Imani ya mtu ikiwa sawa, anamuamini vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaiamini siku ya mwisho, anamuamini vema Mtume Muhammad, Muislamu hana hofu na ibada ya hija, kwa sababu atakayempeleka kule sio yeye, hajipeleki mwenyewe, atapelekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kwa hisani yenu na kwa niaba ya mzee wetu na mufti wetu na mlezi wetu na baraka yetu, nilichotakiwa kuzungumza nanyi ni fadhail alhajj, fadhailu ibadati alhajj. Natakiwa nieleze fadhila za ibada ya hija. Ibada ya hija ina fadhila gani fi mujtamaati alislamia, utukufu na nafasi yake. Hili ndio nitakalolifanya hapa, na mimi namuomba Mola wangu aniwezeshe kusema inavyotakiwa, akuwezesheni na nyie kusikiliza inavyotakiwa, na tuweze kuelewana, ili hujaji wa mwaka huu uende ukitambua unakwenda kutekeleza ibada yenye hadhi gani, ibada yenye utukufu gani. Ayuha sada wal qada, fadhailul haji kathira, fadhila za hija ni nyingi sana. Ausalaha baadhu ulama ila naifi wa 50 hakadha takriban. Fadhila za hija baadhi ya wanachuoni wamezifikisha kuwa mpaka zaidi ya 51 au mpaka 59. Na kwa maslahi ya wakati hatuwezi kuzungumza fadhila zote za hija tukazimaliza. Fanaktasir bidhikri nubdhatin minha, tutafupiliza kutaja chache zile fadhila za ibada ya hija. Awaluha, ya kwanza, fadhila ya kwanza ibada ya hija huwa imtithalu amri llahi subhanahu wa ta'ala, ni kutekeleza amri ya Mungu mtukufu. Fadhila namba moja ibada ya hija, anayekwenda fanya hija ameitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ndio aliyoamrisha hija. Ni utukufu mkubwa sana ikiwa umepewa amri na Mungu na ukawezeshwa na ukaitekeleza amri ile, umeingia moja kwa moja katika dairatul udi, dairatul mahabba kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila ya kwanza ni kutekeleza amri ya Allah. Hebu jaribu kuchukua aya nambari 60, 96 na 97 sura ya 3, nambari 96, 97 suratu Ali Imran. Yaqulu al-Haqqu tabaraka wa ta'ala, inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bibakkata mubaraka wa huda lil'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan. Thumma madha ya ikhwa, walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Mwenyezi Mungu amesema nyumba ya kwanza kwa hakika iliyowekwa hapa ardhini kwa ajili ya watu viumbe kufanya ibada ndani yake, lalladhi bibakkata, Bakka tu ismu min asma'i Makka, ni jina miongoni mwa majina ya mji wa Makka. Walbakkatu fi lugha makanu murtafi, ni mahala paliponyenyuka ndio panaitwa Bakka, na mji wa Makka upo kwenye vilima kama huwa maalumun. Kwa hiyo nyumba ya kwanza ni ile nyumba iliyoko Makka, mubaraka, nyumba iliyobarikiwa sana, nyumba yenye baraka. Fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim, ndani ya nyumba hiyo ziko ishara na dalili za wazi wazi zenye kuonyesha ukongwe wake. Miongoni mwa alama hizo makamu Ibrahim, ni mahala panaitwa makamu Ibrahim, na inshallah mtapashuhudia makamu Ibrahim bi ummi ayunikum, mtapaona makamu Ibrahim. Na ni sunna kwa mtu baada ma faragha min at-tawaf an Yusalli rak'ataini khafifataini khalfa maqami Ibrahim. Ni sunna kwa mtu ambaye amemaliza kufanya tawafu aje kuswali rakaa mbili nyuma ya makamu Ibrahim. Ni katika alama za ukongo wa hiyo nyumba. Waman dakhalahu kana aminan, anoingia kwenye nyumba hiyo anakuwa na amani, ana amani min kulli mukhawif, min kulli makhif, anayo amani. Thumma madha, walillahi ala nnasi hijjul bait, Mungu kauweka wajibu kwa watu kuikusudia nyumba hiyo. Man istataa ilaihi sabila, atakayeweza gharama na uwezo wa kwenda huko. Utakuja kuona kwa aya hizi kwenda hija ni wajibu. Ibadatul hajj maalumatu min ad-dini bidharura, ni jambo limeelezwa katika dini yetu, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Waislamu kutekeleza ibada ya hija. Wa ma'al asafil adhim, masikitiko makubwa linaloumiza moyo zaidi nchi hii na nchi zote zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania ikiwa mojawapo, ibada ya hija ndio ilodharauliwa kuliko ibada zingine. Waislamu kwenye nchi zetu hawahiji kabisa, na wasiofanya hija wanagawika mafungu mawili. Kuna mtu hafanyi hija na uwezo anao, anaweza kufanya hija yeye na kuwapeleka Waislamu wengine wakafanya hija, ana uwezo huo, lakini hendi kuhiji kabisa. Dharura yake nini? Anasema chumo langu hili sio chumo la halali, mali yangu si mali ya halali, sasa siwezi kwenda hija na mali ya haramu. Tabaan inatakiwa kwenda hija kwa mali ya halali, walakin huna sual matruh, kuna swali hapa yajibu lijaba alaihi. Huyu anayesema mimi siwezi kwenda hija kwa sababu nina mali ya haramu, hivi hii mali ya haramu, kile chakula anachokula kila siku na mavazi anayovaa anatumia kwa mali ipi? Si ndio mali anosema ya haramu? Chakula chake ni kwa mali hiyo, mavazi anovaa ni kwa mali hiyo hiyo, kodi ya nyumba anolipa ni kwa mali hiyo hiyo. Yaani matumizi yote ya mali yake yanatoka kwenye mali ya haramu. Huko kote hajali. Indama yakulu yakulu min alharami, yalbasu min alharami, wa kullu shay'in yastamilu min alharam. Haramu walaisa yubali, la yubali, hajali kama hapa anatumia haramu. Ukifika msimu wa hija ndipo anapoikumbuka haramu. Siwezi kwenda hija mali ya haramu. Kumbe maisha yote anakula haramu, anavaa haramu. Mbona haramu hii imezingatiwa kwenye hija tu? Fadhila ya kwanza ya hija, imtithalu amri llahi subhanahu wa ta'ala, ni kuitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Unaonaje ndugu Muislamu, ikiwa umeajiriwa mahala ufanye kazi za muajiri wako na ukabahatika kutekeleza zile kazi za muajiri wako namna ambavyo mwenyewe ameridhika yule muajiri, unahisi vipi kwenye moyo? Pengine hata hutoongezwa mshahara, lakini vile tu kuhisi mimi nimetekeleza kazi yangu vile muajiri wangu anavyotaka, unajisikiaje ndugu Muislamu? Sasa kwenye safari hii hisia ni kubwa zaidi ya hiyo. Unakwenda tekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, unakwenda tekeleza alichoamrisha Mola wako. Hii ni fadhila ya kwanza ya ibada ya hija. Alfadlu thani, kaunuka ya muslim fi dhimni wafdillah, ni vile na wewe unakuwa miongoni mwa wageni wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Moja ya fadhila za hija ni wewe kuchanganywa na kujumuika ukawemo katika wageni wa Mola wako. Ndugu mahujaji watarajiwa, nyinyi mnakwenda kupewa jina, jina lenu ni wageni wa Mola wenu. Hadhihi hiya dhiyafatu almubaraka almuqaddasa, ni ugeni mtakatifu. Yani wewe ni mgeni na mwenyeji wako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenyewe mwenyeji wako anakusubiri ili aende akakukirimu, akupe fadhila na manafi. Qala alhaqu tabaraka wa ta'ala, wa adhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Limadha? Liyashhadu manafi'a lahum. Hunaka manafi'. Amekuchukua Mungu uwe mgeni wake ukashuhudie manufaa makubwa, na wallahi manufaa yanakusubiri. Mahujaji watarajiwa wenzangu, unaonaje hapa duniani ukiwa ni mgeni wa binadamu mwenzio tu? Binadamu mwenzako wewe umekuwa mgeni wake, lakini binadamu huyo pengine ni mkuu wa mkoa, umealikwa uwe mgeni wa mkuu wa mkoa.
Umealikwa kuwa mgeni wa waziri, waziri mtu mwenzio. Sikwambii hali kama utaalikwa ukawa mgeni wa mheshimiwa rais. Rais amekualika ukawe mgeni wake, na una hakika mimi sina dhambi, sina kosa lolote, nimealikwa tu na rais, sina tatizo. Na pengine rais ukifika kwake wala hendi kukupa hata shilingi 100. Wewe ni raia wake. Ukifika anakwambia sikiliza bwana, leo nimetamani tu nikuite uwe mgeni wangu. Haya, nashukuru bwana, haya rudi, kazi njema. Hivyo tu. Ukitoka pale una hisia gani? Unajisikiaje siku hiyo? Unaweza ukatoka Ikulu bega moja umeshusha chini, jengine liko juu. Yaani unafanya gogi mbele ya watu, tatamatwa, unafanya na kibri, na huku mtaani watajuta watu wengine. Usinione hivi bwana, mimi jana nilikuwa mgeni wa rais. Rais ametambua uwepo wangu na amenialika nikawe mgeni wake. Ndugu Waislamu, rais ni binadamu mwenzetu. Mwenyezi Mungu amuhifadhi yule mama yetu, ampe hekima na busara. Ni binadamu mwenzetu, ni mama kama walivyo mama zetu hawa. Allah tukamchagua kuongoza taifa hili. Ukiwa mgeni wake, hisia yako ni kubwa sana. Unaonaje hali unapokuwa wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Allah kachagua uwe mgeni wake. Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, al-hujjaju wal-ummaru wafdullah. Al-hujjaju wal-ummar wafdullah ta'ala. Mahujaji, na ndio nyie mnokwenda huko, na wanaofanya umra, hawa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila ya pili, mmebahatika mwaka huu, ni bahati kubwa ya kuishukuru. Mnakwenda kuwa wageni wa Mola wenu, na alhamdulillah atakupokeeni, atakukirimuni, na huko atakupeni zawadi, atafuta dhambi zenu. Ni kawaida ya mwenyeji akishampokea mgeni wake, siku anaagana anampa zawadi yule mgeni wake. Na nyinyi mkifika kwa Allah atakupeni zawadi, zawadi nyingi sana mtapata. Miongoni mwa zawadi zenu mtakazopata, mtarudi kule Makka baada ya hija mkiwa swafi kama siku mlozaliwa na mama zenu. Yakulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam, man hajja falam yarfuth walam yafsuk rajaa min dhunubihi kayauma waladathu ummuhu. Atakayefanya hija na akawa kajichunga na mipaka, asifanye maovu, asifanye ufasik, asifanye ukorofi kule, atarudi kutoka katika dhambi zake kama siku aliyozaliwa na mama yake. Unarudi ukiwa swafi. Kharajta min batni ummika naqiya safiya taqiya la laka wala alaika. Umetoka tumboni kwa mama yako, ndugu yangu, huna tatizo na mtu, huna dhambi, umetoka mswafi kabisa, wala huna ugomvi na mtu. Ndivyo utakavyorudi ukitoka zako hija, utarudi uko swafi kabisa. Idha waqafa alhujjaju fi maidani Arafati wa gharabat ash-shamsu fa innaha la taghrubu wahdaha inna ash-shamsa yawma Arafa taghrubu bidhunubi alwaqifin. Madhambi, jua likizama siku ya Arafa, jua linazama na madhambi ya waliosimama Arafa. Yaqulu Allahu ta'ala yawmaidhin afidhu ibadi maghfuran lakum wa liman shafa'tum fihim. Ondokeni waja wangu hapa Arafa, mmeshasamehewa dhambi zenu na amesamehewa ambaye mtamuombea nyinyi msamaha. Ndio ugeni wenu huo. Huu ndio ugeni mlokirimiwa na Allah mwaka huu. Fadhila ya pili ya safari hii kwa hakika ni kwenda kuwa wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni Mtoro TV.